Mambo ni mengi, mnyama Simba anatinga hatua ya robo fainali michuano ya kombe la CRDB Federation Cup akienda dakika 45 za kwanza akiwa nyuma goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji FC. Dakika 45 za pili comeback ya kibabe inaweza kufanyika, mnyama Simba huyo chuma tatu zinaingia kambani. Tuko na Mandala hapa kuyazungumza. Mandala, mambo vipi?
Niambie Salome.
Uko vizuri?
Niko vizuri. Muda mwingi sana Salome.
Muda mwingi.
Masafa tena, si unajua.
Mara Mbinga, watu wametoka Mbinga wameenda Arusha,
Mara Arusha. Ameunganisha na kesho tena Arusha.
wakaenda kutia gundu Arusha, ukatia gundu.
Kutia nini? Kesho tena Arusha.
Kesho tena Arusha.
Mapema.
Mambo yako vizuri kwa ajili tu ya timu.
Ya. Kwa ajili ya timu na sisi tunaipambania timu yetu. Sisi ndio mashabiki pekee tunasafiri kwa pesa zetu kwa ajili ya kuipambania timu yetu. Hatusafirishi kama viroba. Yeah.
Dakika 45 za kwanza Mandala zilikuwa chungu kwa mnyama Simba, mkiruhusu goli moja hadi mnaenda mapumziko.
Yeah.
Kwanza tuanzie hapo. Ulijisikiaje yani mpaka dakika 45 zile za kwanza mnaenda mapumziko mkiwa nyuma? Matumaini kwa watu wengi walionekana kama Simba ikishindwa kwa kufunga kipindi cha kwanza basi habari yake imeishia hapo.
Kweli watu wasije kuishi kwa mazoea, kwa sababu Simba imefanya rotation ya kikosi kusajili wachezaji wenye kasi, ila tunapitia magumu kwa sababu timu yetu inalogwa. Timu yetu inalogwa, yani kuna matimu hapa wanaandama wachezaji wa Simba waliokuja wapya wenye kasi, kuwaloga, kuwapiga misumari ili wachezaji waonekane wa kawaida.
Timu Kumbe iko hivyo.
Tunaona kwa sababu unaona kabisa wana ule wivu wa kuona kwamba sisi tumeboresha kikosi, kwamba wanataka watumie kila uzuri. Tumewashtukia mapema na tushaanza tayari kupambana nao, umeelewa bwana. Kwa hiyo timu kipindi cha kwanza ilianza kwa kufungwa, tumefungwa goli moja na Dodoma Jiji, lakini kuna tukio linaitwa chemical change.
Chemical ambayo likoje?
Change football, hiyo chemical change of football, hiyo science sasa hapo. Kwa tukio likafanyika chemical change kwa muda mfupi, ndani ya dakika 5 tumetafuta magoli matatu. Simba tumekuja kumaliza kwa ushindi wa tatu kwa goli moja. Sisi tumeshinda, tumeingia hatua inayofuata robo finali. Ya, tunaona ile Simba unayoitaka mimi ile Simba ya pressure, Simba inayocheza mpira wa science, mpira wa mathematical, ndio ile Simba ambayo nimeiona inacheza. Simba imepiga pasi nyingi, tumeshambulia, unaona timu inatafuta matokeo. Ya, kitu kizuri na kukipongeza kwa kumuona kocha wetu kufanya mabadiliko ya wachezaji, kumuingiza Mpanzu, kumuingiza Ruemba, Chasambi tumemuona kaingia, ni kitu kikubwa pia. Nimeamini kwamba na nimeona kwamba timu yetu tayari sasa hivi inaanza kuimprove na timu yetu naona sasa hivi tayari ishaanza kuonyesha ile develop ya mabadiliko ya timu ya.
Umeanza kuyaona.
Oh ya, tumeona mabadiliko ya timu yetu Simba Sports.
Ukipita kwenye comment kwenye huu mchezo baada ya kwenda mapumziko, Simba ile ambayo ilikuwa inaaminiwa kwamba hii Simba ikishafungwa kurudi itakuwa ni ngumu sana. Hata comment za leo pia nimeshuhudia hilo pia likizungumzwa, lakini Simba hii ikafanya comeback ya kibabe. Hii ina maana gani? Kwamba Simba imebadilika kutoka ile Simba ambao watu wengi walikuwa wanaizoea ile kwamba Simba hii ikifungwa kazi yake imeishia hapa.
Salome, kitu sio kijua, labda niwakumbushe, labda niseme niwakumbushe au niwaambie. Simba imesajili wachezaji wenye kubadilisha matokeo muda wote. Umeelewa Salome? Ukiangalia Simba hii Simba unayoiona hii, Simba ina wachezaji wenye hatari. Simba ina Luemba, Simba ina Libasse, Simba ina Aura, Simba ina Mpanzu. Wachezaji wenye quality kubwa. Lakini sio kwamba bwana wachezaji wenye quality kubwa kwamba mtapita muda wote utapata matokeo. Kitu tukiheshimu labda kwamba lazima tuheshimu ligi yetu. Sisi ligi yetu sasa hivi ni bora. Sisi ligi yetu ina, yani ukiangalia ligi ya Tanzania sasa hivi ina timu zenye quality, ukitoa Simba na Yanga na Azam, timu yenye quality, umeelewa bwana? Kwa hiyo binafsi mimi ukiniuliza kuhusu Simba sijui ina matokeo, si kutafuta kustruggle. Lazima tuheshimu ubora wa hivi vilabu vingine. Lazima tuheshimu ubora hivi vilabu vingine. Vilabu vingine sasa hivi vimesajili, vina wachezaji wazuri kama TRA ina wachezaji wa kigeni, timu nyingi zina quality nzuri. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba ligi yetu imebadilika. Sio kwa Simba tu, hata Yanga, huyo Yanga wenyewe mnamsifia nyinyi, Yanga ana struggle. Yanga mimi nakwambia Yanga ana struggle. Mliona jana Yanga ikiwa imecheza na timu ile ya Sunday School.
TMA.
Sunday School. Ndio alicheza jana Yanga.
Sunday School.
Timu ya Sunday School, timu hata ligi daraja la 4 haipo, daraja la kwanza haipo, timu ipo chini huko kabisa. Sunday School ndio timu ambayo Yanga walicheza nayo. Umeona Yanga kistrago. Tafsiri ni nini? Tafsiri kwamba sasa hivi ubora wa ligi imebadilika. Ligi yetu sasa hivi ni bora, ina timu bora, ina wachezaji wenye quality, na ndio maana sasa usije ukashangaa eti oh Simba, si Simba imefanya nini? Oh Simba, siji Simba kwa nini? Ligi ngumu. Umeelewa vizuri, ligi ngumu. Kwa hiyo Simba kuja kufanya comeback ya leo tulioifanya. Hiki kitendo, tukio kubwa tulilofanya, chemical change of football imefanyika kubadilisha matokeo. Sasa mimi nadhani hata mwenyewe uamini kwamba Simba ingeshinda goli 3. Kwa sababu watu vichwani vyenu mshakaa kwamba Simba haina safu bora ya ushambuliaji.
Ndio imeisha.
Kitu msiokijua, timu yenye safu bora ya ushambuliaji Tanzania ni Simba Sports Club.
Kwa namna gani Mandala, tumeshuhudia mna struggle sana kupata na magoli. Mnatengeneza nafasi nyingi sana lakini kuzitumia zile nafasi imekuwa ngumu sana kwa upande wa Simba.
Na ndio maana rudia, tunaposema Simba sijui inapoteza nafasi, tunaposema sijui Yanga inapoteza nafasi, lazima mjue ubora wa hizi timu nyingine. Hizi timu nyingine zimejiboresha sasa hivi na wachezaji, timu ziko serious sasa hivi. Kwa hiyo usitegemee eti Simba itaenda itashinda goli 3 kirahisi. Usitegemee eti Yanga itaenda kushinda goli 3 kirahisi. Msimu huu ukiona timu inashinda goli 3 ni bahati nasibu. Kama leo imetokea sisi tumeshinda goli 3, Yanga itatokea itashinda goli 3, lakini huu msimu mechi nyingi na ili uamini ninachokuelewesha. Huu msimu ndio msimu pekee ligi itaisha itakuwa na sare nyingi kutokana na ugumu wa ligi kuu, kwamba sasa hivi timu ndio msimu utamalizika kuwa na sare nyingi huu msimu kwa timu zote, kwa sababu unaona kwamba timu nyingi zimejitengeneza.
Ndio ambao
Umeona leo tu unaweza ukacheka Yanga ametoa sare 3, lakini hao unakuja kutoa sare 2. Hata Yanga pia ana jambo la kujifunza. Unacheka Simba leo, lakini una timu hajakutana nazo. Huwezi kujua hata na kudondosha wapi alama kutokana na ugumu wa nini wa ligi, tofauti na zile ligi zilizopita. Ligi ya msimu huu imebadilika na tunakuja kuona hizi timu zinakuja kupambana. Simba na timu na kikosi kizuri. Kama itatokea Simba kuprocess kutafuta magoli kama vile timu ilikuwa mchekea, tunashinda goli 3, tumeshinda goli 3.
Selemani Mwalimu alinyoshiwa sana vidole wakati inalaumiwa eneo la ushambuliaji. Mshambuliaji ambaye alikuwa anatazamwa ni Selemani Mwalimu. Amekuwa akipata nafasi nyingi anashindwa kuzitumia, lakini leo anaingia kambani mara mbili.
Makelele yanasaidia, na ndio maana nakwambia kila siku Salome kwamba makelele yanasaidia. Unamwona Selemani Mwalimu anapocheza chini ya kiwango, nyinyi mnapokuja kumsifia haelewi kakosea wapi, lakini mnapokuwa mnamnyomshia kidogo, mnamwambia yeye ni binadamu, anaenda kufanya research zile mechi, anazirudia, anaona makosa yake yako wapi, anakuja kujirekebisha. So mwana Selemani Mwalimu kaja kivingine. Mimi mwenyewe mmoja hapo kumlaumu Selemani Mwalimu mechi tuliotoa sare Arusha. Mimi nilimlaumu, nilimwambia Selemani Mwalimu, Simba inakutegemea wewe, ndio namba 9 wetu. Wewe ndio utakuwa ibebe Simba, wewe ndio mshambuliaji wa Simba, tunakuamini wewe ni bora. Tumemwambia kaangalia madhaifu yake, leo kafanyia kazi yale matatizo yake na madhaifu yake. Anakuja kuifungia Simba magoli mazuri. Anafunga goli la kwanza, anakuja Lebasa anafunga goli la pili, anakuja kufunga goli la tatu. Selemani Mwalimu. Goli la kwenye video kabisa. Lebasa kafunga bonge la goli, quality. Yaani ile goli aliyofunga Lebasa una uwezo ukalipeleka Marekani na mafuta ya bei yakashuka. Bei za mafuta zikashuka.
Mandala.
Goli aliyofunga Lebasa lile linaweza kushusha bei za mafuta Tanzania hapa. Wote bei zikashuka zika lita 1200. Lile goli aliyofunga Lebasa lile.
3800.
Goli lenye thamani. Yaani ile goli thamani yake tunaweza kuiongezea serikali yani mzigo. Thamani yake, na tukashusha bei ya mafuta wote, tukaanza kuweka mafuta lita 1300, 1200. Goli la alofunga Lebasa Gwem. Bonge la goli quality. Hakuna goli kama lile. Na hii mimi sama mimi kuna kitu nataka nikuelewesheni kitu kimoja.
Nieleweshe.
Hili jambo Simba tu, yani tuseme tulifumbie macho. Tusipokuja kuliongea hili swala litakuja kutuletea matatizo kwenye timu yetu Simba Sports.
Gani?
Lazima tulikemee. Lazima tulikemee. Simba ni timu, timu imeunganishwa. Salome nisikilize, Simba ni timu, timu imeunganishwa. Inamaanisha kutakuwa na wawekezaji, kutakuwa na viongozi, kutakuwa na wazabuni, timu itaenda, kuna wafadhili. Mimi ninachokijua mimi, Simba ina mwekezaji Mohamed Dewji Mo, ndio mwekezaji wa Simba, ndio tajiri. Unaposikia mwekezaji ndio nani? Ndio tajiri. Ila Simba ina mtu kachukua zabuni ya kutengeneza jezi.
Jayrutty.
Jayrutty. Yeye ni mzabuni wa kutengeneza nini? Jezi. Ndio mimi ninachokijua.
Vifaa vya michezo.
Na vifaa vya michezo.
Simba ina mwenyekiti wa Simba upande wa wanachama Murtaza Mangungu, ndio kitu mimi ninachokifahamu. Simba ina mwenyekiti upande wa bodi ambao ni nani? Magori. Hawa wote wanafanya kazi moja kuitengeneza, kuiunda nini? Simba. Leo hii Jayrutty akileta mchezaji Simba, Jayrutty akileta basi Simba, Jayrutty akitengeneza jezi Simba, hapaswi tukumwimbia eti tumsifie. Narudia. Leo hii Mo akiweka hela Simba, leo hii Mo akiamua afanye vitu Simba, kujenga kiwanja ni wajibu wake. Unanielewa vizuri eh? Mangungu akiamua kufanya kazi za Simba azifanye, ni wajibu wake. Vitu tunavyovileta sisi taharuki ndani ya klabu, ugombanishi, influencer, huu ugombanishi tunaleta ni mbaya zaidi.
Mashabiki mnaleta ugombanishi.
Tunaleta ugombanishi na kuwapambanisha matajiri, tumuone huyu sijui afai, huyu anafaa, sijui apepewe, huyu asipepewe. Unatengeneza kitu gani? Unapokuja shabiki mbele ya kamera, unapoimba eti Mangungu apepewe, unatengeneza nini? Unapokuja kuimba Jayrutty apepewe, unatengeneza nini? Unapokuja kuimba Mo apepewe, unatengeneza nini? Kwa sababu unatengeneza mgawanyiko, unataka utuaminishe kwamba huyu ni bora kuliko huyu. Tunajua kila mtu anafanya kazi yake. Unanielewa vizuri? Leo hii unakuja shabiki kwenye mic na kamera, unakuja kuzungumza eti oh, wewe tajiri, tajiri gani? Kama tajiri kwa timu haichukui makombe, sina nini? Mtu mwenye degree akikusikiza, mtu mwenye elimu zake anakushangaa unazungumza nini? Hujui kazi. Kazi ya Mo hujui, kazi ya Jayrutty hujui, kazi ya Mangungu hujui. Mo kazi yake ni kuweka hela. Ikiwepo Simba inadaiwa mishahara na wachezaji, una haki ya kumlaumu Mo. Simba akiona, yani Simba hajasajili wachezaji, una haki ya kumlaumu Mo. Lakini Simba umesajili wachezaji, wachezaji wadai mishahara, wanalipwa, Mo hana kosa wala hana, hautaki kuja kumlaumu hata siku hiyo moja. Kama unahitaji ulaumu uongozi, laumu watendaji. Kwa sababu Mo sio kiongozi wa Simba, Mo ni mwekezaji. Viongozi wa Simba wapo. Kwa hiyo unapokuja kusema eti oh, sijui tajiri, tajiri gani wewe, si na nini, ni kuikosea adabu Simba Sports Club. Na jambo la kulikemea, sio jambo la kulichekea hili. Narudia, mashabiki wa Simba, tukimuona mtu anagombanisha matajiri, sio mtu wa kumchekea, ana nia nzuri na Simba. Ukimuona mtu anagombanisha matajiri, ana nia nzuri kwa sababu ya tumbo lake lishibe. Yaani anagombanisha matajiri kwa ajili ya tumbo lake lishibe. Ana nia nzuri. Jayrutty ni tajiri wa Simba, Mo ni tajiri wa Simba, Mangungu kiongozi wa Simba, Magori kiongozi wa Simba. Ikitokea Jayrutty kaleta mchezaji, kamleta mchezaji wa Simba, sio wa Jayrutty.
Kulingana na makubaliano.
Sio wa Jayrutty. Mo akileta mchezaji, kamleta mchezaji wa Simba, sio wa Mo. Unanielewa vizuri? Mangungu akileta mchezaji, kamleta mchezaji wa Simba, sio wa Mo. Msiletee mikanganyiko kanganyiko ndani ya klabu.
Wasilete taharuki.
Mataruki hatuyahitaji. Wewe kama huwezi kusifia, tafuta tajiri wa kusifia. Matajiri sio hapo kuwasifia huko. Hatuhitaji matajiri wetu mwasifie.
Mandala, taharuki hizi zimeanza kutokea baada ya kuona kama Simba tayari mmepoteza matumaini ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Hakuna.
Mmeachwa mbali sana sasa hivi na Young Africa.
No, no, no. Taharuki zimeanzishwa na njaa, wala sio Simba kukosa ubingwa. Narudia, taharuki haijaanzishwa eti Simba kufanya vibaya, njaa. Hii kampeni si nani apepewe haijaanza leo. Si nani apepewe, watu washamchafua Mo, wakasamehewa. Wamemchafua Mo, wakasamehewa. Wamerudia tena, wanaanza tena kumchafua Mo. Wana Simba tuwezi kukubali kuona na kuja kuichafua Simba yetu, sisi tunakuangalia. Itafika kipindi mtashinda kutembea mikoani. Itafika kipindi mtashinda kukaa na wana Simba wenzenu. Tunaitengeneza Simba yetu, hamjaja kwa ajili ya kugombanisha matajiri. Nani apepewe ili iweje? Tupepewe tufanye nini? Kwani tumsifie tajiri? Kafanya hiki, kafanya hivi, tubague. Kama unahitaji kusifia matajiri, wasifie wote. Msifie Mo, msifie Jayrutty, msifie Mangungu. Kama unaona timu inakosea, unataka ukosoe, kosoa wote. Yaani unaona mkosoa mmoja, eti oh, kwa nini hajapostiwa kwenye peji? Yaani wewe ndio msemaji wa Jayrutty. Yaani wewe umekuwa msemaji wa Jayrutty. Jayrutty hahitaji msemaji na mtu. Tuipambanie timu yetu kwa ajili ya kuitengeneza timu yetu. Timu yetu inapitia kipindi kigumu, inaandamwa na wapinzani huko. Yanga anairoga timu yetu. Na nyinyi tena watu wa ndani ya Simba tena nyinyi mtakamwona tena nyinyi maadui. Tuitengeneze timu yetu. Yanga wanahangaika kukicha kuloga wachezaji wetu. Wanaloga wachezaji wetu Yanga. Na nyinyi tena ndani ya timu mnaanza vikundi vikundi. Sisi nani apepewe? Nani apepewe? Hatutaki kusikia hayo maswala. Sisi tunachokijua Jayrutty ni tajiri wa Simba, Mo tajiri wa Simba, Mangungu kiongozi wa Simba, Magori kiongozi wa Simba. Kama nataka tusifie viongozi tuwasifie wote. Kama nataka kusifia matajiri sifia wote. Kama unataka kuwakosoa kosoa wote. Sio unabagua eti oh si huyu huyu ni na nini? Toa fakti za kueleweka.
Mandala, hilo limeeleweka. Hebu tuje hapa, ubingwa mnao wa ligi kuu?
Simba bingwa wa ligi kuu Tanzania bara ndio Simba Sports. Simba ndio bingwa wa ligi kuu.
Unajua alama mlizoachwa na mpinzani?
Alama 8 mchezo mmoja tuna mkononi, tukishinda tunatupita alama 5. Sisi tukishinda, nisikilize Salome.
Mkishinda na
Hii ligi ngumu, mimi vigingi nishaviruka, nimecheza na Azam nje ndani. Nimecheza na TRA nje ndani. Hao ndio anamzuia Simba na Yanga. Yanga kazuiliwa na Azam, Yanga kazuiliwa na TRA. Uongo kweli?
Kweli.
Mimi nimemalizana nao, Yanga bado hajamalizana nao. Hajacheza na Azam mechi moja, hajacheza na TRA mechi moja. Mimi nishacheza na TRA, nishacheza na nani? Na Azam. Ndio nilipodondosha pointi. Yanga hajacheza na TRA, hajacheza na Azam, hajamalizana na mimi mwenyewe, sisi kwa sisi yani kumalizana.
Kumsikia Ali Shabani kama alivyozungumza akasema sasa hivi kikosi chao kimejipata. Kwa hiyo yeyote ambaye atakutana mbele yake.
Wamecheza sawa, jana amecheza na Sunday School. Wamecheza pale KMC jana. Hivi imebaki hivyo atolewe na Sunday School. Hivi nini?
Walifanya rotation
ya nini? Sasa wachezaji wa Yanga. Kwa sababu Chasambi hajacheza.
Kacheza.
Mligo hajacheza. Sasa ndio nini? Rotation imefanyika. Kwani Yanga B ile iliyocheza jana? Si Yanga senior ile ndio Yanga waliosajili wachezaji 30. Si ndio amecheza na Sunday School jana? Wamecheza na Sunday School nusu atolewe. Mimi leo nimecheza na timu ya ligi kuu nimepiga goli 3. Ligi kuu nimecheza na Dodoma Jiji nimepiga goli ngapi? 3. Jana Yanga amecheza na Sunday School hapo kwao KMC. Mimi nimecheza Arusha. Wao wamecheza hapo KMC. Nusu wamebaki hivi, imebaki hivi jana hivi. Watolewe hivi na Sunday School. Sisi tumempiga Dodoma Jiji goli 3 Arusha. Alafu useme compare, Yanga hajakutana na vizingiti, hajamalizana navyo. Mimi nishamalizana na Azam nje ndani, nimemalizana na TRA nje ndani. Yaani mimi Chobwedo nishacheza na nje ndani Chobwedo. Yanga Chobwedo kacheza na mara hiyo, bado mara pili. Baki.
Chobwedo una Semekana anatua Jangwani.
Chobwedo bado. Nisikilize. Chobwedo mimi nishacheza na nje ndani. Yaani sina kesi na Chobwedo. Yaani sisi hatuna kesi tena na Chobwedo. Wao wamebakisha kesi na Chobwedo bado kesi moja.
Asante Mandala.
Wanaye na wamemganda Chobwedo kwa Waganda.